Nikakuta wamama wana maombi, wanaita maombi ya mnyororo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama labda uliwahi kusikia maombi ya mnyororo, maombi ya mnyororo yanakuwa kama lisaa, kama umepewa lisaa moja, kama saa 1 mpaka saa 2 anachukua mwingine, mpaka saa 3 anachukua mwingine, mpaka saa 4 anachukua mwingine, mpaka siku inafanyaje? Inaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mmepewa siku hivyo hivyo, kama wewe siku unaomba, lazima hiyo siku uombe mpaka masaa yako yaishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe maombi ni kitu cha kwanza kabisa kuliko vitu vyote, kuliko neno lolote ambayo umelitamka ukiamka asubuhi au kutia kitu chochote mdomoni asubuhi. Maombi ndio ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata tukiona kwamba hata Yesu baada ya kubatizwa, alipotoka kubatizwa tu alienda nyikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba alifunga siku 40. Kwa hiyo mwanzo wa huduma yake alianza na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunaona kwamba alifunga siku 40 akimuomba Mungu kwa sababu ya nini? Ya huduma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kufunga siku 40 tunaona kwamba alianza safari ya huduma yake. Ndipo alienda vizuri, ndipo aliongozwa na Mungu vizuri, kwa sababu alianza na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alianza na kufunga. Na sisi tunapoanza safari ya wokovu, mtu wowote kama mchanga hajafundishwa kuomba hataweza kufika mbali. Lazima uweze kumfundisha kwanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale anapoamka, pale anapotembea, kila chochote anachoshika aweze kufanyaje? Kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni mtaji, kama ukiweza kujua kwamba ukaweza kuomba kama Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maombi utapata kila kitu unachokitaka. Huduma itasonga mbele, utabarikiwa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafanikiwa katika maombi, lakini kama hutakuwa muombaji hautaweza kufanikiwa, utabaki hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi pia yana vita, kama tulivyoona Yesu Kristo baada ya kufunga siku 40 anataka kumalizia, shetani anakuja kumjaribu ili aweze kukatisha maombi yake, ili aweze kuharibu ile huduma ambayo anaenda kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana na wewe ukaanza maombi leo hii ukasema kwamba nafunga na kuomba, shetani akaja kukujaribu ili aweze kuharibu lile kusudi ambayo umelitarajia kulipata. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu hapa alimjibu kwa sababu alikuwa na neno. Na wewe pia shika neno la Mungu ili unapoingia katika maombi, pale shetani anapokuja kujaribu ili kuharibu lile kusudi ambalo umelitarajia kulipata, basi umjibu kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ni muhimu sana. Maombi ni kitu cha kwanza kuliko vitu vyote. Ukiwa mwana maombi siku zote utapata au utafanikiwa sana. Katika huduma utafanikiwa, katika biashara utafanikiwa, kwa chochote unachokianza utafanikiwa, kwa sababu wewe ni muombaji. Lakini kama hautaweza kuwa muombaji, hautaweza kufanikiwa, kwa sababu vita yetu sisi ni katika ulimwengu wa roho. Je, ulimwengu wa roho tunafanya nini? Sio kuomba, ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama unatarajia kufanikiwa, unatarajia kwenda mbali, hauna maombi, hauwezi kufika mbali, kwa sababu yupo mpinzani ambaye anayepinga, yupo mpinzani ambaye anayekuzuia usiende. Je, utampingaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uweze kumpinga kwa maombi, kwamba mimi lazima nitafika, lazima nitafanya, lazima nitafanikiwa. Kwa nini? Kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila maombi hatuwezi kufika popote. Bila maombi hauwezi kufika pale unapopataka. Ikiwa biashara, ikiwa masomo, ikiwa huduma, watoto wako hawatafanikiwa bila maombi. Lazima uwe muombaji. Mtu aliyeokoka lazima awekeze katika maombi.
Kama ukiwekeza katika maombi utafanikiwa sana, lakini kama utakuwa mvivu, kama utakuwa unapuuzia, kama unaona kawaida, unaamka tu kwamba unamshukuru Mungu tu, unashindwa kukabidhi ile siku mikononi mwa Mungu. Lazima uweze kuikabidhi kwamba iendee. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni silaha ambayo inaweza kukupigania pale adui anapokuja kukuzuru au anakuja kuzuru huduma yako au kuzuru chochote ulichokishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa muombaji utafanikiwa. Ukiwa muombaji adui atakimbia, hataweza kuzuru kile ulichokuwa nacho, ikiwa huduma au mali zako au chochote ulichokuwa nacho. Lakini leo hii walokole wanashindwa kwa sababu wanashindwa kukaa miguuni mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama tukiwa waombaji tutafanikiwa. Kaangalie neno la Mungu Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza.
7 mstari wa kwanza Biblia inasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nifanye hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Yesu alikuwa anafanya kazi yake, lakini anajitenga na kaa pembeni mlimani, maana kwamba alienda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba alienda na wanafunzi wake akaenda kuomba, ndipo akatokea Musa na Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi tutakuwa tuweze kujifunza kuomba kama Yesu ambaye yeye tunayemfuata leo, ambaye ni kielelezo leo. Yeye alikuwa muombaji muda wote, wakati wote alikuwa muombaji. Ndipo tunaona kwamba alikwenda vizuri na alimaliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunayemfuata yeye alipenda maombi. Yeye sisi ambaye leo hii, ambaye yeye alikuwa ni Mungu lakini alikuwa anaenda kuomba. Je, sisi lazima tuwe zaidi, tuombe zaidi kwa sababu yeye ndo anayeweza kututia nguvu. Lazima tumuombe yeye ili atutie nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama tukiwa waombaji tutasonga mbele, kama tutakuwa waombaji tutafanikiwa kwa kila chochote ambacho tunachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba Yesu hapa hata kama alikuwa katika huduma yake, lakini alikuwa anajitenga na waacha kwanza makundi pale, anaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana, ili aendelee kupata nguvu zaidi ya kusonga mbele. Na sisi kama ukitaka kuhudumu tu kila siku, utaka kila siku utumike, lakini hauna muda wa maombi, utashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuja katika ibada uweze kushinda, kwamba uweze kufika katika ibada hii inaitakiwa nini? Maombi. Sio kitu rahisi. Shetani hapendi wewe uweze kufika mahali hapa, hapendi wewe. Inawezekana ukafika mahali hapa pia akakupiga kwa mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ukakaa kwenye maombi kabla ya ibada kwamba Mungu, nikifika katika ibada nikapokea kile ulichonikusudia, utapokea. Lakini kama ukija tu kiolelaolela, umekuja umechelewa, bado dakika 2 umefika hapa, haujaomba, hujashukuru chochote, hautaweza kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo yataanza kutangatanga, mawazo yataanza kukusumbua kwa sababu haujajikabidhi mikononi mwa Mungu.
ili uweze kupokea kile Mungu alichokusudia uweze kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chochote unachotaka kupokea, chochote ambacho unataka ufanikiwe katika maisha yako, jiwekeza katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi mkubwa wa mtu aliyeokoka ni maombi. Kinachofuata ni mafanikio. Kama unataka kufanikiwa, wekeza katika maombi. Kama unataka kubarikiwa, wekeza katika maombi. Maombi ndiyo yanakufanya wewe uweze kuinuka, yanakufanya wewe uwe mwenye nguvu. Hauwezi kuwa na nguvu kama haupendi maombi. Wewe ni mvivu, miaka na miaka unaomba lisali moja. Lazima uweze kuongeza. Sema kwamba hapana, nahitaji kuongeza, nataka niombe zaidi. Watoto wanaongezeka, wewe kila siku unaomba lisali moja mawili, una watoto wangapi? Una vitu vingapi ambavyo unataka uombee? Una mke, una ndoa, una watoto, unaomba lisali moja, itawezekana? Lazima uweze kuongeza. Pia utakuta hapo ni kiongozi, unaomba lisali moja, mawili, matatu. Hapo wanayekutazama mbele, ambaye wewe uko mbele wanakutazama, haujawaombea. Wiki inapita, mwezi unapita, haujamtamka hata mmoja kusema namweka mikono mwako, au kumtembelea, una shida gani? Kumpigia kwamba una shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tuweze kudumu katika maombi, tupende maombi, tukae katika maombi, tuombeane katika maombi. Mungu atakwambia huyu fulani ana tatizo. Katika maombi atakwambia mbebe huyu leo, kwa sababu umekaa umemwambia Mungu kwamba nifanye nini siku ya leo. Sio ukiamka unamshukuru Mungu tu unaondoka kazini, unajua kwamba ni wajibu wangu ni kazini, kumbe haujui kwamba una wajibu mwingine ambaye ndio wa kwanza kuliko hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajibu wa kwanza ni kumtumikia Mungu. Wajibu wa kwanza kumwambia Mungu kwamba mimi nifanye nini siku ya leo. Atakwambia kwamba usiende kazini leo, una kazi hii, au nenda kazini leo. Hata kama ukienda kazini, basi mbebe huyu, beba hiki, kwa sababu umemuuliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tuongeze muda. Inawezekana kweli tunaomba, kweli tunafunga, lakini haitoshi, kwa sababu sasa hivi mambo ni mengi. Kama unapoongeza unasema kwamba natamani niweze kufanikiwa zaidi katika biashara, ongeza pia na maombi. Kama watoto wanapoongezeka, basi ongeza pia na maombi na mifungo, kwa sababu watoto nao wanahitaji maombi, ndugu zako wanahitaji maombi, biashara inahitaji maombi. Je, ukifunga kwa kutwa, ukiomba masaa mawili kwa siku, moja kwa siku, watoto wanakutazama wewe, biashara inakutazama wewe, wewe mwenyewe hujajiombea, kanisa hujaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka tuweze kubezi katika maombi, tushike maombi kuliko vitu vyovyote, maana maombi ndipo kuna ushindi wetu, ndipo kuna mafanikio. Lakini kama hatutakuwa wana maombi, hatuwezi kufika, hatuwezi kupata kile tunachokitarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tutaenda kumwangalia Esther. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kwamba unajua habari zake. Alifanya nini? Alifanya hatua gani? Kulikuwa na kitu gani ambacho kilimfanya Esther afanye hivyo? Kama utafika kwa haraka, Esther 4:12.
Esther sura ya 4 mstari wa 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa, Wakati huu ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Esther alijibu, alijitetea kwa sababu ilikuwa sheria. Akaogopa, akasema nikienda mimi nitachinjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tazama majibu yalivyorudi tena kwa Mordekai. Akasema hapana, akawaambie basi wakusanye wote wafunge, wasile siku 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wajifunike magunia kwa ajili ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Esther alichukua hatua na alichukua maamuzi ya kwenda kinyume na sheria. Alisema hata kama nikiangamia basi, lakini nahitaji kuokoa taifa langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe taifa unasikia nini katika taifa? Unasikia nini katika kanisa? Na umefanya hatua gani? Inawezekana pia hata Mungu akasema na wewe. Inawezekana umesikia sauti yake kwamba funga, omba kwa ajili ya hili. Kwa sababu sisi ni watetezi wa kanisa, ni watetezi wa taifa. Kama tukisimama taifa letu litakuwa imara. Kama tukisimama kanisa litakuwa imara. Lakini kama tukilegalega kanisa halitaweza kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii kwa sababu ya uvivu ya watu waliookoka, sasa hivi dunia imeingia kanisani. Wachungaji wameamua kulizia vitu vya duniani vikaingia kanisani. Kwa sababu ndani ya kanisa wana maombi hawapo. Wameshindwa kukaa miguuni mwa Mungu. Wameshindwa kumtazama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Esther hapa alichukua hatua, alisema mimi nitakwenda. Fungeni. Na watumwa wake wote wakafunga kwa ajili yake. Wayahudi wote wakafunga kwa ajili yake. Ndipo akaenda kinyume cha utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kusoma sura yote hii, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kusoma utaona kwamba ilikuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya muda ninakuelezea kidogo tu, lakini Esther alilishindia taifa na Wayahudi wote walipata ushindi na walipata heshima kwa sababu ya Esther. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe na wewe unataka kuwa Esther leo ili uweze kulishindia kanisa lako, uweze kulishindia taifa lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukoo wako utaokolewa kwa sababu wewe ukisimama katika maombi. Watoto wako wataokolewa kama wewe ukisimama katika maombi. Lakini ukilegalega ndipo kila mmoja ataangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona tajiri alipofika jehanamu, aliwakumbuka ndugu zake. Lakini wakati huu yupo duniani alikuwa na nafasi ya kuamua kusimama ili aweze kuwabeba ndugu zake akiwa hai kabla hajafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipofika, alipoona matokeo kule, amepata matokeo mabaya, akakumbuka ndugu zake, akataka kwamba nao waweze kuokolewa, lakini haiwezekani tena. Hawezi kuambia tena. Lakini hapo alikuwa na nafasi. Usipoteze nafasi uliyokuwa nayo. Una muda mwingi sana wa kuomba. Una muda mwingi sana wa kutumika. Lakini kama ukikwepa hautaweza. Utajuta na wewe kama tajiri. Akusema kweli nilikuwa na muda. Kweli nilisikia injili. Na tena utasema kweli nilikaa tena katika kiti cha mbele. Nilisikiliza. Lakini sikutii. Nikaona kwamba bado nina muda. Nikaona kwamba muda bado.
Alisikia kama sisi, sio kwamba hakuingia kanisani, aliingia akasikia, lakini akasema ni kawaida tu, kama leo hii tunavyoona kawaida. Baada ya kufa akajua kwamba kumbe ningejua. Ndipo akakumbuka ndugu zake kwamba wapo ndugu zangu kule. Alitamani waweze kusikia habari hizi, alitamani waweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wewe unatakiwa uweze kusimama katika maombi. Msingi wetu mkubwa ni maombi. Kama tukipenda maombi, kama tukikaa katika maombi, tutaweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia Kutoka 17:11.
Kutoka 17:11 nasoma
Anzia mstari wa 10.
Anzia mstari wa 10. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilipokuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Musa wakati alikuwa akinyoosha mikono, Israeli wanashinda, lakini Waamaleki wanapigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Musa hapa alikuwa katika maombi. Kwa hiyo alichoka kwa sababu ilikuwa ni siku nzima. Tukaona kwamba hapa wakamtegemeza, wakaweka jiwe akakaa na mikono yake wakanyanyua juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi yanaweza kukupatia ushindi. Tunaona kwamba hapa Wanaisraeli walijipatia ushindi kwa sababu waliwaangamiza wote Waamaleki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ushindi unapatikana katika maombi. Pia hata viongozi walioko wanatakiwa kutegemezwa. Hawataweza peke yao kulibeba kanisa, hawataweza kubeba mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa kina Joshua walimtegemeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kina Haruni walimtegemeza, walishika mikono yake. Na sisi je, tunawashika mkono au tunawategemeza kwa maombi viongozi ambao wapo mbele wanaotuongoza leo? Au unaona wanaamka tu, unaona kila siku wanakuhudumia, wanakuletea neno, ye siku moja umewaombea ili waendelee kusonga mbele, familia zao ziweze kustawi, maisha yao yaendelee kustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa tunaona kwamba walikuwa pamoja na Musa, walimtegemeza Musa, walikuwa karibu naye, na tunaona kwamba vita yao ilikuwa nyepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunatakiwa na sisi tuweze kushirikiana, tuwategemeze wachungaji, tuwategemeze viongozi ambao wako mbele ili waweze kushinda. Adui yetu mkubwa ni shetani tu katika dunia hii. Hatuna adui. Lakini kama hautaweza kuwa na maombi, utaanza kupigana katika ulimwengu wa Mungu.
Utamwona ndugu yako ni mbaya, utaona rafiki ni mbaya, utamwona jirani ni mbaya, kwa sababu shetani anatumia huyu huyo mtu ambaye yupo karibu naye na wewe, anatumia jirani yako. Lakini kama ukikaa katika maombi utashinda, kwa sababu unampiga shetani katika ulimwengu wa roho. Lakini kama ukinyanyua kinywa chako na kusema hapana, sitaweza kuwa mpole, sitanyamaza, lazima nitasema. Hapo unapigana katika ulimwengu wa mwili. Lakini vita vyetu sisi sio vya ulimwengu wa mwili, bali ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tunapaswa tuweze kushinda. Je, na unataka kwamba uonekane ni mshindi katika ulimwengu wa mwili, uonekane unajua kuongea, kwamba wewe si mkimya? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu ambacho kinachofanyika katika ulimwengu huu kinachokuandama wewe, unachokiona kwamba wewe ni kibaya, au kipo kwa rafiki yako, kipo kwa ndugu yako, kwa mtu wa karibu, unaweza kwa mtazamo wako wewe ukasema kwamba ni yeye ananifanyia makusudi. Hapana, shetani anatumia huyo huyo unayemuona, anataka aweze kukupata kwa mawazo, aweze kumwazia na huyu tena. Inawezekana mtumishi mwenzio na yeye ambaye nilikuwa namwamini, unaanza kumwazia vibaya. Kumbe ulitakiwa ukae katika maombi ili uweze kumwombea, ili uweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kuto kuomba pia yapo matokeo yake. Utabaki kushindana katika mwili. Tunaona Petro alishindana katika mwili kwa sababu alishindwa kuomba. Yesu alivyoenda nao akasema kwamba kaeni hapa muombe. Yeye akaenda kuomba, anarudi anakuta wamelala. Akaenda mara pili, anakuta tena wamelala. Mara ya tatu wale wanakuja, Petro akanyanyua nini? Upanga, akamkata yule mkuu wa kuhani, akapambana kimwili, si kwa sababu alikosa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angeomba kama Yesu asingepambana, lakini yeye alipambana kwa sababu aliona kwamba anafanya sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaandika, utasoma nyumbani Luka 24 mstari wa 40. Utaanzia mstari wa 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye akashindwa kuomba, akashindwa kutumia silaha za rohoni, akatumia silaha za mwilini, ambaye silaha ya rohoni maombi, ili aweze kushinda. Akaanza kujitetea mwenyewe. Yesu kwa sababu alikuwa kwenye maombi, alikubali yote tu. Kajua baada ya hapa mateso haya yanapopita, hata kama wakinitesa, baada ya hapa nina ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana unapitia katika majaribu, majirani wamekuinukia, ndugu wamekuinukia, unataka kupambana mwenyewe. Wewe pambana katika maombi. Kama ukipambana utaonekana wewe ni mjinga, wewe ndio huna akili. Petro hapa ndo alionekana yeye ndo hana akili, kwamba yeye ndo mkorofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe wao ndo wakorofi, wao ndo wana makosa. Tunaona kwamba Yesu alinyamaza kimya, walimbeba wakamfanya wanavyotaka wao, wakatunga majina ya kila namna, wakasema wanachokitaka wao, lakini yeye alinyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu alijua tu kwamba baada ya hapa kuna ushindi, baada ya hapa kuna kitu ambacho naenda kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuweze kupenda maombi, tupende maombi kuliko kitu chochote. Ukiambiwa kwamba tuna maombi, usinune, usikasirike. Kuna kufunga, useme kwamba jamani itakuwaje. Mwingine anaanza kusema kwamba nina vidonda vya tumbo. Kwani anayeponya ni nani? Yesu si anaponya magonjwa yote? Au kasema kwamba mimi na mimi siwezi kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtegemea Mungu unafunga. Kwani aliyemweka mtoto tumboni ni nani? Ni Mungu. Unajua kwamba anakula chakula gani? Anakula ugali huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yeye atafanyeje? Atamtiisha na utafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka tuweze kuwekeza katika maombi. Mungu alichonituma niwaambie kwamba kanisa, mbezi katika maombi, mpende maombi. Mkisikia maombi mfurahi, msinune, kwa sababu katika maombi ndipo ushindi ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaichukia maombi, kuanzia leo penda maombi, penda kuomba. Wamama penda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo utashinda. Mbebeni kiongozi wenu, muombeeni. Umri aliyokuwa nao hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaweza kumlaumu mkasema kwamba jamani, imekuwaje, mkaanza kumnenea vibaya. Msimnenee vibaya, umri umeenda. Ni Mungu anayemtia nguvu tu. Msimkatishe tamaa, mje katika ibada, maana katika ibada ile ya wamama ndipo tunapata nafasi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini msipokuja mkamsumbua, atakata tamaa, atasema kwamba wananidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mimi nimezeeka, kwa sababu mimi ni mzee. Lakini mkimtia moyo, utaona naye anaenda mbele na kustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tukae katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kusoma Luka 21 mstari wa 30 na 35.
Sura 21 mstari wa 30 hadi 35.
Mstari wa 35.
Mstari wa 35 anasema, kwa kuwa ndivyo itakavyowajia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu alikuwa anawaambia makutano pamoja na wanafunzi wake siku hiyo ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili waweze kubaki na kukesha na kuomba, kwa sababu inapokuja haujui siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukidumu katika maombi, ukiendelea kuomba, ndipo unaweza kupata nguvu za kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufika siku hiyo hakuna ambaye anayejua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukikaa katika maombi, watu wa Mungu, Mungu anaweza kukufahamisha katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tuweze kubaki katika maombi. Maombi ni silaha kubwa.
Kama ukipenda, kama ukiwa unaitumia kila siku na kila saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kuangalia Waefeso 6 mstari wa 10.
Efeso 6:10. Efeso 6:10 nasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Takiwa tuweze kuzidi kuwa hodari katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa hodari, na huwezi kuwa hodari kama hautaweza kuwa muombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanakufanya wewe uwe hodari, uwe mwenye nguvu, usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ukiwa una huduma kubwa, wanakwaya, mwinjilisti, kama unataka kufika mbali, kama una maombi machache au maombi ya mazoea, hautaweza kufika mbali. Kwa sababu huduma yoyote inakwenda kwa maombi. Na maombi yanakufanya wewe uzidi kuwa hodari kwa chochote unachokifanya, popote unaposimama, wanakuona kwamba wewe ni mwenye nguvu, kwa sababu wewe ni mtu wa nini? Wa maombi. Hata kwaya unazozisikia leo hii zinaimba vizuri ni maombi. Wapo watu ambao wamezibeba kwaya, zinaenda vizuri. Kama wewe mwimbaji binafsi kwaya, basi uweze kubezi katika maombi ili uweze kufanyaje? Uweze kufanya vizuri kama Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hautaweza kuwa katika maombi, utabaki hapo ulipo. Utasema kwamba mbona mimi, mbona mimi, kwa sababu wewe ni mvivu wa maombi. Kwa kwaya, wainjilisti, walimu, mwamke katika maombi. Muda mwingi uwe wa maombi. Kokote uliko, sio kwamba siku ile ya kujikusanya kwamba leo ni kwaya ndio unaenda kuombea huko kanisani, huo muda mchache, si masaa mawili. Unatakiwa uwe na muda wako, unajua kwamba mimi ni mwimbaji, unajua kwamba mimi ni mwinjilisti, lazima niweze kujitambua na niwe na siku yangu mimi kama mimi, sio ya kwaya. Siku ile ya kwaya mnaitana kanisani ni matokeo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tayari umeshajiandaa nyumbani, tayari umeshaomba, tayari umeshakuwa na siku yako nyumbani. Lakini kama utaweza kusema kwamba mimi naenda kuombea huko au siku zote au wiki nzima uko busy mpaka siku ile inayokuja kukutana, unasema unakuja kuomba, au ni kuomba, unakuja kuwakilisha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mnapokuja ile siku ni kujenga kwamba tunafanya nini, kuleteana kwamba huyu ana wazo hili au huyu ana kitu fulani, lakini tayari kila mmoja ameshafanyaje, ameshaomba huko aliko. Hakuna mtu ambaye hajui kuimba, hakuna mtu ambaye hajui kuhubiri, hakuna mtu ambaye hana huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa sababu gani? Uvivu wa maombi. Unajiona kwamba huwezi, kwamba hauna huduma na hauelewi huduma yako. Utaipata huduma yako si una kitu gani katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kumsimu, ukiendelea kumuomba, kujiombea mwenyewe, kuombea kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Mungu anakufunulia una kitu gani, una jambo gani. Lakini kama ukiwa mvivu wa maombi utabaki hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaingia na kutoka. Utasema kwamba kama inawezekana mimi sikuchaguliwa labda kuwa mwalimu, sikuchaguliwa kuwa mwinjilisti, labda muda wangu bado.
Au wakati wangu bado, unajichelewesha mwenyewe. Lakini ukitambua kwamba ndo wakati huu, ni muda huu, ukasimama katika maombi, utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka uweze kusimama katika maombi. Uwe na miaka miwili, mwaka mmoja, ujue unapenda maombi, utainuliwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama wewe ambaye hupendi maombi, utabaki hapo hapo ulipo. Miaka inaenda, unajichelewesha mwenyewe. Kumbe kuna vitu vinakupinga, kuna vitu vimekukalisha hapo. Usikubali kukaa, usikubali kubaki hapo. Mwambie Mungu, nataka nisimame, nataka ninyanyuke. Lakini hauwezi kunyanyuka bila kuvipinga hivyo vitu kwa maombi. Huo unyonge uliokuwa nao, uvivu uliokuwa nao, upinge kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukipinga vinakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Luka 10:19, umepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Mamlaka hayo hayo unatakiwa uweze kuyafanyaje? Kuyatumia. Kama ukitumia hayo mamlaka utasimama. Wewe sio mtu wa kawaida. Hautaki kubaki hapa. Hautaki kuwa hivyo ulivyo. Wewe sio mama wa nyumbani. Useme kwamba hapa mimi nimefika. Mungu anakukusudia ufike mbali. Mungu anakukusudia ukafanye kazi yake kwa viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila maombi tu ndo anaweza kukusimamisha hapo. Maombi tu ndo atakufanya uweze kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Tuenda kuangalia Isaya. Isaya 60 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza hadi wa tatu. Alipata somo.
Isaya 60:1-3 nasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoka uangaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe unayeambiwa leo hii, maana utukufu wa Bwana umefanyeje? Umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mataifa wataikimbilia nuru yako. Bwana anakukusudia mema. Ukienda kusoma sura yote hii utaona jinsi gani ahadi Bwana alizozitoa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kairudie sura yote uone kwamba utaona kitu gani hapa Bwana alikuahidi. Kama leo hii ukiinuka, kama hii leo ukiondoka na kutii kile unachotakiwa kufanya na kufanya kile Bwana anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ahadi ni nyingi sana alizoahidi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatakiwa tu uweze kuchukua hatua na uweze kubaki katika maombi. Pende maombi, maana maombi ndio yatakunyanyua, maombi ndio yatakufanya wewe uweze kuonekana mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukishakuwa mwenye maombi, kila kitu kitakukimbia kilichokuwa kiovu. Giza litakukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mapepo yatakukimbia, kwa sababu mapepo yanapingwa. Kama ukiyapinga yanakimbia. Magonjwa yatakukimbia. Hautakuwa na magonjwa wala mikosi, yote itaondoka kwa sababu unapenda nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kamalizie Luka 18 mstari wa kwanza.
Sura ya 18 mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nampasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kila siku useme kwamba Mungu amechelewa kujibu, amechelewa kufanya. Wewe mwamini tu, usikate tamaa. Jambo unaloona kwamba mbona nimeomba kwa muda mrefu, usikate tamaa, atajibu kwa wakati wake na utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasema mbona nilisahau, mbona nimeomba kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hapa tuombe, tumuombe Mungu kwa siku zote. Inatupasa tumuombe Mungu siku zote bila kufanyeje, kukata tamaa. Maombi yawe ndo maisha yetu, kiwe ndo chakula chetu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Hicho ndo Mungu amenituma ili niweze kuwaletea leo. Mkibaki katika maombi, mkipenda maombi, ndipo mafanikio yalipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maombi ndiyo msingi wa kila jambo unalolianza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki.